Umetuahidi kwamba wawili watatu kwa jina lako wakija, utawabariki, utawabariki kwa hivi leo twapiga magoti nyumbani mwako. Yesu uje kwetu. Yesu uje kwetu. Utubariki. Yesu uje kwetu. Yesu uje kwetu. Uwe karibu. Rudia, Yesu uje kwetu. Yesu uje kwetu, utubariki. Yesu uje kwetu, uwe karibu. Ukawe nasi tunapoanza somo hili. Kwa jina lako tumeomba, amen. Kila aliyezingatia kanuni hii ambayo nakwenda kufundisha leo alifanikiwa kwenye maisha yake. Kila aliyefanikiwa kuzingatia hii kanuni alifanikiwa katika maisha yake. Na andika hivyo hivyo, ndio title yenyewe, ndio kichwa cha somo hicho. Kila aliyezingatia hii kanuni alifanikiwa katika maisha yake. Na wewe ukiizingatia unakwenda kufanikiwa katika kila unachokifanya. Mnamkumbuka Mtume Yohana anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo mangapi? Lakini anasema ufanikiwe katika roho yako, lakini katika afya yako pia. Ikiwa wewe ni mfuatiliaji mzuri wa masomo ambayo tumekuwa tukifundisha mara kwa mara, kuna vitu ambavyo huwa siachi kuvisema. Na ukiona mtu anarudia kitu mara kwa mara, ujue anamaanisha. Moja ya maeneo ambayo siachi kuyazungumzia nikipata wasaa wa kuongea na watu ni mafanikio ya roho zao na afya zao. Hivi vitu vinapelekana pamoja. Huwezi kuniambia kwamba una mafanikio ya roho lakini una mafanikio ya afya. Ni kama vile mtu ambaye anajidai ya kwamba yuko smart lakini amevaa kiatu kimoja. Haiwezekani. Na kuna watu wako vizuri kiroho, wapo kiroho wako vizuri, lakini ukiwatazama katika area ya afya zao hawako vizuri. Huu ni ujinga ila sio upumbavu. Nimesemaje hapa? Ni ujinga lakini sio upumbavu. Wakielewa watahama hapo. Lakini kuna area ya tatu ambayo huwa watu wanatakiwa wafanikiwe, ni area ya kiuchumi. Haya maeneo matatu ni muhimu. Ukipata muda nenda ukaangalie masomo ambayo nilifundisha ya milima saba ambayo lazima tuikamate. Na hii milima saba ni milima ambayo shetani amewatuma watu wake waikamate ili kuendeleza ufalme wake. Na watoto wa Mungu hapa hawajaamka sawa sawa. Hapa hawajaamka sawa sawa. Watoto wa upande wa mwingine wa adui wameambiwa kamateni milima hii. Watoto wa upande wa Mungu wanaambiwa sisi hapa ni wasafiri na wapitaji, wenyeji wetu ni wapi? Kwa kuna milima wameiacha. Hey, unafikiri ni rahisi kutengeneza klabu ya kuchezea mziki bila kuwa na hela? Mwangalie jirani yako, mwambie unaelewa au unalewa. Huwezi kutengeneza klabu ya kuchezea mziki kama huna hela. Nenda ukaangalia wanaoanzisha baa. Lazima uwe na hela kuanzisha baa. Lazima. Lakini hebu piga picha kama zile baa zote zingekuwa ni makanisa, tungekuwa wapi leo?
Ndio sababu tunapohitaji mtu afanikiwe katika masuala yake la kiroho, tunahitaji kwamba kiroho uwe imara. Unapokuwa imara kiroho, hakikisha afya yako inakuwa nzuri, kwa sababu Mungu atatumia ubongo wako kufikisha ujumbe. Haleluya! Atatumia miguu yako kupeleka ujumbe. Na shetani anajua anaposhambulia afya za watu, anakuja kushambulia pia masuala yao ya kiroho, maana anajua akiharibu kwenye afya na kiroho amekuharibu kabisa. Sikiliza vizuri hapa, usimalize siku yoyote bila kuongea na Mungu kwa njia ya maombi na usomaji wa neno. Usikubali, usikubali kabisa. Usije ukaridhia hili. Sio jambo la mjadala, halijadiliki hili na halina kisingizio chochote. Usije ukasema nimechoka, usije ukasema nilikuwa na kazi nyingi. Hakuna kisingizio katika hili. Hata kama umechoka kiasi gani, ongea maneno mawili matatu na Mungu wako, soma andiko moja ndipo ukalale. Haleluya. Namba mbili, usije ukaanza siku yoyote bila kuongea na Bwana. Usije ukaruhusu hili. Sio kitu cha kawaida cha kuachilia. Nasema hivi kwa sababu utaanza kuachilia kidogo kidogo, lakini huko unakoenda huko utazoea. Usikubali hili hata kidogo. Ukiamka usingizini, cha kwanza sio simu yako. Usiguse simu kama kitu cha kwanza. Cha kwanza, ongea na Mungu wako. Haleluya, haleluya, haleluya. Mbona mnaanza kunichukia sasa? Tumepiga Ikulu. Sikiliza nikwambie, hii ni kwa ajili ya faida yako wewe mwenyewe. Hapa siongelei maombi ya familia, usije ukachanganya mafaili hapa. Siongelei maombi ya familia hapa, sijagusa huko kabisa, sio mada yangu hapa. Hapa naongelea wewe, ongea na Mungu wako wewe. Sijasema ita familia yako, nimesema wewe. Sasa unasema mchungaji, tunafanyaje? Haina maana kwamba eti ukiamka pale uanze kuimba nyimbo mpaka unadisturb mkeo au mume wako. Hakuna. Saa ile tu asubuhi umesikia tu umeamka, kila mmoja anaamka kwa wakati wake. Hatuamki wote sawa. Ule muda ambao unaona tu umeamka, pale pale kitandani, uko umelala pale pale, ongea ndani ya moyo wako, sio lazima utamke. Kuna maombi mengine ya kifarisayo unataka kila mmoja akujue wewe ni wa kiroho sana. Sio haya ninayoongelea mimi. Naongelea maombi ya faragha, mtu wa ndani, wewe halisi uliyeko ndani. Pale pale umeamka tu namna hii, kabla hujashuka chini, ndani ya moyo wako mwambie Mungu, nakushukuru umeniamsha. Zawadi ya kwanza ulionipa ni uhai, nakupa asante. Wewe ni Mungu wangu, utabaki kuwa Mungu wangu. Haleluya. Mwambie, nipe hekima ya kuitumia siku ya leo, maana sijui nitaitumiaje, ila kwa neema yako nitaitumia vizuri. Haleluya. Sina maana kwamba eti lazima ufuate mpangilio wangu. Roho Mtakatifu atakufundisha namna ya kuongea. Na mwisho malizia na maneno haya: siku ni hii uliyoifanya Bwana, ili nishangilie na kufurahia. Imejaa baraka, imejaa neema. Usianze na mikosi, maana kuna mtu kwenye hilo ombi anatamani kuongea matatizo yake. Mungu anayajua. Eti baba, hata bosi unamfahamu huko niendako. Sisi tukiamka kwa sababu tunaye Yesu Kristo, tunaongelea habari ya neema, baraka ambayo imejaa, kwa sababu ndani ya Yesu Kristo kila tunachokiona inategemea tafsiri yako. Hata kupasuka kwa tairi ya gari yako kuna baraka ndani yake. Haleluya. Hata mtu ambaye atakutukana siku hiyo, usiangalie matusi, kuna baraka kwenye hayo matusi. Kuna mtu ananitazama anasema mimi sikuelewi. Nasema hutanielewa mpaka ujifunze kwa wazee wa zamani. Mtu mmoja anaitwa Shimei akaanza kumtukana Daudi. Daudi anapanda kwenye kilima akaanza kumtukana. Akajitokeza jemadari wa Daudi mmoja akamwambia, mfalme, niruhusu nikakuletee kichwa cha huyu mbwa mfu. Anaongea, hiyo tunaita ni military statement, ni statement ya kijeshi. Ni kana kwamba anasema hana mafunzo ya kijeshi huyu. Kwa hiyo nikienda kupigana naye sijipangi, naenda kunyofua kichwa na kuletea. Maana kupigana hawezi huyu.
Sikia majibu ya Daudi. Ile ndume iacheni tu, ilikuwa ndume nyingine. Haleluya! Ndiye mfalme pekee ambaye mpaka sasa hivi mbinguni ana mtaa. Ukisikia Dar es Salaam, Samora Avenue, sijui nini, hii ndume pekee ndio mpaka sasa hivi ina mtaa, na kuna watu wanasema mtaa wake uko wapi? Ukisikia neno Sayuni ni mji wa Daudi. Wakati jamaa anasema nakuletea kichwa chake, aliyekuwa anaongea huyu ni mtoto wa dada yake na Daudi mkubwa, anaitwa Seruya. Akamtazama Daudi pale pale, akamkemea mjomba wake kwa lugha ya utu uzima, akasema nina nini na ninyi enyi wana wa Seruya? Yaani watoto wa dada yangu, nina nini na ninyi? Sasa yaani nasema nikuletee kichwa chake alafu unanikemea. Anasema mwache anitukane, acha, maana Bwana amemwambia mtukane Daudi. Daudi ulikuwepo Mungu akiongea naye? Maana yake Daudi anasema hivi, asingelinitukana kama Mungu hajaruhusu. Haleluya! Hakuna tukio linakupata we kwenye maisha yako baba yako hajaliona kabla, halipo, usijidanganye. Yote baba yako aliyaona yote, na anakuambia jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, na hata hilo Mungu ni mwaminifu akawatengenezea na mlango wa kutokea. Nataka nikuambie, mtu haikutukana na kubariki la ujui. Anasema mwache, mwache nitukane. Anasema Mungu amemwambia hivyo. Cha pili anasema acha, kwa kuwa kwa kufanya hivyo Bwana atanilipa mema. Haleluya! Mtu haikutukana usimjibu. Zingatia hayo. Ukiamka siku yako itakuwa ni nzuri kabisa, lakini kanuni hii usiiache. Ndio nakwenda kwenye ile kanuni muhimu sasa. Fungua kitabu cha Mathayo 7. Ukifika hapo sema amina. Mathayo 7. Ndugu zangu, na Mathayo nayo tuna haya. Basi nenda yaliyomo, nenda yaliyomo kwenye Agano Jipya pale. Umefika Mathayo 7 fungu la 24. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. 26. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. 28. Ikawa Yesu alipoyamaliza maneno hayo, makutano walishangaa mno kwa mafundisho yake. Funga Biblia uniangalie. Hii dunia ina watu wawili tu, kuna wenye akili na kuna wapumbavu. Mwisho wa kunukuu. Sasa ndipo utakuja sasa, katika wenye akili kuna viwango na katika wapumbavu kuna viwango. Kwa hiyo kuna grade. Kuna mpumbavu grade A plus, alafu kuna mwingine anafuata tu A. Utashuka mpaka utakuta kuna mpumbavu D. Wapo kwa madaraja yao, na wenye akili nao hivyo hivyo wako kwenye madaraja yao. Sasa ni usihangaike habari ya madaraja, hayatakusaidia sana, ila ujue yapo, wako watu wa madaraja hayo. Sasa sikiliza, iko hivi: mjinga ni mtu mzuri sana kuliko mpumbavu. Maana mjinga kuna vitu havijui na anajua kwamba hajui. Msaidie huyu, atafika tu. Na kwa kuwa ninyi mko kwenye kundi la kwanza, nimesema kundi la ngapi? Sio la wapumbavu. Nyie sio wapumbavu, maana mngekuwa wapumbavu msingelikuja kusikiliza neno. Ukijiona unatafuta elimu, jua upo kwenye kundi la mjinga anayehitaji kufanya nini? Kuelimishwa. Mpumbavu yuko hivi, hajui na hajui kwamba hajui. Huyo mtu ni kazi kukaa naye, ni kazi kumsaidia. Mithali, Biblia inasema mpumbavu hata kama ukimtwanga kwenye ngano pamoja na ngano, upumbavu wafanye nini?
Haumtoki. Zaidi sana utamuua. Kwa hiyo bora umuache, usipoteze muda na yeye. Sasa wote mlioko hapa, kwa kuwa nyie mko kwenye kundi la kufuta ujinga, tumeelewana vizuri eh? Na wapa hii itakusaidia kwenye maisha ambayo mimi nimeifuata. Nikikutana na mtu anayejua vitu kuliko mimi, naongea kidogo sana, namwacha aseme sana ili aniondoe ujinga wangu. Tumeelewana? Yaani ikatokea pap, umekutana na mtu ambaye anajua vitu sana, usipende kuongea sana, usipende kujieleza sana, maana unavyojieleza sana unarudia tu vitu unavyovijua, hujaongeza kitu mpaka dakika hiyo. Ila ukigundua mbele yako amekaa mtu ambaye anajua vitu vingi sana, nakupa siri, kazi yako ni moja tu, kuuliza maswali. Hasa kuna wengine yuko mbele ya mtu anayejua, yeye ndiye anayeongea, unarudia vitu vile vile, hujafaidika chochote. Yesu alikuwa anaongea na watu kwa njia ya mifano, na alikuwa na lengo la kufikisha ujumbe kwa njia ya mifano. Maisha haya unavyoyaona, ukiona mtu yeyote aliyefanikiwa kimaisha kwenye jambo lolote, iwe ni kiroho, tuko sawa sawa eh? Iwe ni kiafya, iwe ni kiuchumi, alizingatia hii kanuni ambayo nakwenda kuambia leo. Yeyote yule, kila unayemuona alizingatia hii, na alipoizingatia matokeo yake yalitokea vizuri kabisa. Mfano, ninyi ni mashahidi, tuna magonjwa tumeyapata leo ambayo babu zetu hawakuwahi kuugua eh? Na madaktari walioko hapa wananisikiliza, wanaelewa hiki ninachokisema. Wanasema, ngoja niongee na wanaume kabisa, maana wanaume, ndugu zangu wanaume walio wengi sana tumeachwa katika hili. Wanawake wanafundishwa vizuri, sisi tumesahaulika. Ngoja angalau na nyinyi niwakumbuke kidogo. Wanasema ukifika miaka kuanzia 40 kwenda juu, wewe ni mtahiniwa ama uko kwenye hatari ya kupata ugonjwa wa tezi dume. Na wanaume wengi wamekuwa wahanga wa hii, na wengi wameondoka, ambapo kama wangelijua dalili zake mapema wakadhibiti, wende wasingeliondoka. Lakini babu yako hakuwahi kuugua tezi dume. Kwa nini wewe uje kuugua leo? Sasa shida iliyoko ni kwamba mara nyingi tunapambana na matokeo, hatupambani na mizizi. Tukijua tu hapo kwamba hasa nyinyi vijana mlioko hapa, nyinyi wote mlioko hapa, rika langu na walio wadogo zangu mlioko hapa, nyinyi mmejua vitu hivi mapema, ni kuchukua tahadhari mapema. Vyakula karibia vyote mnavyoviona kwamba ni vya kimaskini ni vinakusaidia usipate haya magonjwa. Wao ulivita vya kimaskini, lakini Mungu alijua ni dawa. Mtu anajisikia ufahari kula chapati, fahari kabisa, sema na hamu ya kula chapati. Ukimletea kiazi kitamu kile cha njano, ndo anasema nilikula sana, vimefika hapa. Mungu atusaidie sana. Mbegu za maboga hizi tunaweza ukakanga ukatafuna. Hey, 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 sikia wanaume wote mlioko hapa, hakikisha ukosi kimfuko chao. Kanga tu unatafuna tafuna tu, unatafuna tafuna tu, ile tu umekaa umetulia tulia, fanya nini? Vitupie tupie tu, kwani vina gharama gani kuvitupia hapo? Kula kula tu. Hey. Yaani kuna sana tazama ndume hivi nasema, Mungu usipoingilia kati kuokoa wanaume wanaondoka. Eti unakuta mtu anajisikia fahari kabisa, anakunywa soda, anakuambia mimi Sabato bwana, kwa hiyo ni Fanta. Unajua ina vijiko vingapi vya sukari viko hapo? Mwingine kula mboga za majani mpaka aandikiwe na dokta, na anaona ufahari kabisa, anakuambia mimi huwa kule siendeni. Simpaelewa ninaposema eh? Kwenye ile nyumba kubwa ile naongea na watu wana binadamu, simenielewa? Mtu anaona ufahari kabisa, bwana vipi sasa mimi kule siendiendi bwana, vipi sasa mimi kwa wiki mara. Unaona ni ufahari.
Cha kwanza jiulize, unakula kila siku, huo uchafu wote unaenda wapi? Msiniangalie vibaya. Kula mboga. Haleluya, haleluya. Kuna shida sasa hivi imezoeleka sana, kama mnaisikia kwenye vyombo vya habari, katika masuala ya tafiti, wanaofanya tafiti wanakubaliana mimi kwamba hatuwezi kuconclude kwa haraka, kuna vitu vya kuangalia sana, lakini kwa tafiti ya haraka sana kumekuwa na tabia za mauaji mengi sasa hivi yanaendelea. Si mmesikia? Mume kamuua huyu, mke kamuua huyu. Jana kuna mtu kanirushia kitu mpaka nikashtuka. Mtoto wa miaka 9 amemuua mwenzake wa miaka 9. Mnisikie maeneo ya kwenu kwenu huku kuna wale wa miaka 16, 16 wanandoa miaka 16 wameuana. Amemuua mwenzake 16 yeye. Wanaingia kwenye ndoa hii. Lakini siku hizi mnakorofishana ndani ya ndoa, humo ndani humo mnakorofishana kabisa. Yaani mmekorofishana ule usiku, huelewi kesho yako itakuwaje. Maana mwenzako anaweza tu akaamka usiku huko. Kuna binti mmoja nadhani makansela wameanza kumsaidia kule Dar es Salaam, ambaye inabidi asaidiwe kwa sababu kitu kilichotokea kimemwathiri kisaikolojia. Yeye alimsikia mama yake akiuawa na baba yake. Anasema nilisikia fujo huko chumbani, nikasikia mama anapiga kelele. Anasema yule binti akaamua kwenda kufuatilia, wakati yuko pale akakuta milango yote imefungwa. Kumbe mzee ndo alikuwa anamalizia kucharaza visu. Sasa unasema mchungaji, unalenga wapi hapa? Nalenga kwenye afya ya akili. Nataka kusema hili, tusichukulie rahisi matukio haya. Watu wengi ni wagonjwa wa akili ila hawajijui, wengi sana. Na chanzo ni nini? Misongo ya maisha. Kwa nini misongo ya maisha? Kuna namna ambavyo maisha tunataka yawe na hayawi. Naongea na watu au na binadamu. Na kwa nini tunataka maisha yawe hivyo? Ni kwa sababu tunaishi maisha ya TV. Roho Mtakatifu akusaidia akili yako iweze kulimeza hili. Kuna maisha ya TV, kuna maisha halisi. Na jamii kwa kutumia mfumo wa kibabel wamefungwa mahali wakaaminishwa ya kwamba kuonekana uko vizuri kimaisha uwe na gari. Tuko sawa sawa? Wapo wenye magari lakini hawana maisha mazuri. Jamii ikadanganya. Kwa hiyo unakuta humu ndani kuna kamgogoro. Mume na mke wanagombana humo ndani. Kwa nini hatuna gari nzuri? Kwa nini hatuna nyumba nzuri? Wanafikiri kuwa na nyumba nzuri iliyorembwa vizuri ndio maisha mazuri. Kuna watu wana majengo mazuri kabisa lakini hawana nyumbani. Mitazamo hii na kizazi hiki cha vijana wetu waliokuwa hapa sasa hivi, anataka aoe leo leo, ndoa yake isiwe na changamoto, iwe sawasawa, kila kitu kiwe shwari. Akiona shida kidogo imetokea, tuachane. Mama yako angeachana mapema, ungefika hapo ulipofika wewe. Lakini wakati huo huo natengeneza tahadhari. Usidhani kwamba nakuambia hivi ujiachie tu. Anza kutambua viashiria vya mwenzi ambaye anakwenda kukudhuru kwenye ndoa yako. Usije ukasema sikujua na unauawa hivi hivi, kwa sababu watu wengi ni wagonjwa wa nini? Wa akili. Na bahati mbaya sana, vyakula vinavyoharibu akili havisemwi. Hata hivi ninavyoongea hapa, najua kuna watu ambao wanaweza wakahamaki, lakini waambieni hivi, nenda ukathibitishe kwa kusoma tafiti za watu wengi sana. Nenda kasome, wewe msomi unanisikiliza, nenda katafiti hiki uje unithibitishie kwamba nimesema uongo au nimekuambia tafiti halisi. Moja ya vyakula vinavyoharibu uwezo wetu wa kufikiri ni soda, sukari iliyopitiliza, iwe kwenye soda, iwe kwenye juice, iwe kwenye nini. Na walipojua kwamba sasa hivi watu wengi wanapigia kelele, jamani, acheni matumizi ya sukari za viwandani kwa ujumla wake. Sasa hivi sukari ina majina zaidi ya 200. Ili ukisoma lebo namna hii huwezi kuona kwamba ni sukari. Maana wanajua watu wengi sasa hivi wanasoma lebo, akiangalia pale kuta sugar anasema hii hapana. Sasa hivi wamebadilisha, unaweza ukasoma inaitwa fructose. Hamna kitu hapa, kumbe ni hiyo hiyo. Hakuna tofauti kati ya kam na njoo. Lakini sikiliza nikwambie hii. Kingine ambacho kinaharibu akili za watu sana, mitandao ya kijamii. Mtu asikudanganye. Unapoingia Facebook, Unavyoingia Instagram, unaingia WhatsApp mara kwa mara, madhara unayoyapata ni sawa na mtu anayetumia madawa ya kulevya. Sasa wanasema kwa mchungaji tufanyeje? Na nyie ndio mmerusha mahubiri huko, na mimi nakwambia kila siku nafuata mahubiri. Na unajikuta kuna saa ili ujue wewe ni mrahibu, umeanza kuathirika. Jipime kwa zoezi lifuatalo. Nisikilize tu hapa, usiandike, nisikilize. Nataka ikae hapa. Wewe ambao unamiliki simu janja, simu aina yoyote, kuna saa hakuna hata message ambayo imeingia, lakini unatamani tu kuingia hapo tu ufanye tu hivi. Yaani unataka kuforce utumiwe message ambayo hata haijatumwa. Na ukizikosa unaanza kwenda kwenye settings, unagusa settings kule unahangaika naye. Jua umekuwa mrahibu. Ukitaka ujue ni mrahibu unatakiwa utibiwe haraka sana. Nisikilize hii. Hapa ulipo sasa hivi nisikilize. Weka akilini mwako kwamba simu yako imeingia chooni. Sikiliza mwili wako unasemaje. Yaani fanya tu hivyo, useme imedondoka chooni. Jiaminishe imedondoka chooni. Angalia hali yako ilivyo dakika hii chache. Sasa tufanye nini? Jitengenezee utaratibu. Yaani mimi kuna saa kabisa, kuna saa nasema simu sitakugusa hata ufanye. Na usije ukadhani kwamba eti hakuna kitu kinakuja kinaniambia gusa. Kinakuja, ila kwa sababu nakijua kisaikolojia ni urahibu. Kinataka kuniambia nakutawala, na mimi nakaambia hakuna. Mimi ni mkubwa kuliko wewe, nimegoma. Angalia labda una message na pia zipo, nazijua zipo, ila nimegoma. Mchungaji Mdemu hapa tulikuwa tunaongea dakika 2 hapa. Masuala tu ya mawasiliano. Kuna swali alikuwa ananiuliza, baadaye nikamwambia mchungaji, ngoja tu nikuonyeshe ili hata siku nyingine nikilaumiwa unaweza ukawa hata mtetezi wangu. Ngoja nikuonyeshe. Nikafungua nikamwonyesha message zilizoko hapa ambazo sijazigusa. Ni zaidi ya 6744 hazijasomwa. Kwa hiyo nikiamua kwamba nijibu kila message niliyotumiwa, sitaoga, sitakula, sitafanya chochote. Nikiamua kwamba kila simu nayopigiwa mimi nijibu, kila simu nayopigiwa mimi nijibu, sitafanya kazi yoyote, itakuwa ni kazi tu ya kujibu simu tu basi. Sasa unasema kwa hiyo unaishije? Naishi kwa utaratibu ufuatao. Ninaogopa lawama ya Mungu tu, siogopi ya mtu. Huyo akinilaumu naogopa, ila mtu nimefika mwisho wa kunukuu. Unajua unaweza ukalaumiwa mpaka unakuwa sugu. Jitawale. Haleluya. Jitawale. Amua siku moja. Tunaongea habari ya kufunga chakula, watu wasile chakula. Kuna kufunga kwa social media, mitandao ya kijamii. Amua kufunga, unasema leo wiki nzima sigusi. Na kuna karoho katakuja katakwambia ingia Instagram, kaambia we hagusi mtu hapo. Leo nimeamua naishi maisha ya kuongea na Mungu wangu. Watu wengi ni wagonjwa. Sasa sikia, tunakwenda sasa kwenye point sasa. Kwa sababu ya hayo yote ambayo nimeyasema, idadi kubwa ya watu wameingia kwenye kundi la wapumbavu bila kujijua, kwenye gredi fulani ambayo huenda tunaweza kuwatoa. Tunawatoaje? Yesu anaongea juu ya watu wawili katika mfano wake huu. Anasema mwenye hekima, mwenye akili alisikia neno. Aliposikia neno akatenda. Anasema anafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa hiki vizuri. Mashariki ya Kati wana mfumo au style ya ujenzi wa nyumba ambayo ni tofauti sana na ya kwetu sisi wa Afrika Mashariki na maeneo mengine. Utofauti wao uko hivi: wana miamba migumu ambayo walikuwa wanaitumia kuichimba ili kuweka misingi ya nyumba zao, miamba migumu. Lakini pia wana eneo lingine ambalo ni rahisi, ambalo hili eneo unaweza ukajenga nyumba yako vizuri, ila kuna wakati palikuwa panatokea mvua nyingi, mafuriko, upepo. Wale ambao walitengeneza nyumba zao katika miamba zilipigwa na mafuriko, zilipigwa na upepo, lakini zilistahimili mikiki. Hey, kama huwezi kustahimili mikiki ya ndoa yako, mikiki ya uchumi wako, mikiki ya changamoto za kiroho kanisani, usije ukadhani hapo kwa sababu wanasoma Mathayo wote wako sawa sawa hapa.
Utakutana na vituko humu ndani kwenye kanisa. Kama huwezi kustahimili mikiki, tunajiuliza nyumba yako umejenga kwenye kitu gani? Kizazi hiki nimekionya kwa sababu ni kizazi ambacho kinatengenezwa kimakusudi na watu wachache wanaotawala mfumo wa dunia hii, kuzalisha kizazi ambacho hakina uvumilivu wa mambo. Na ukitaka ujue hili, angalia sasa hivi hapa tukiuliza swali tu kwamba 25 mara 3 toa 2. Umesikia hilo swali eh? Kila mmoja anashika simu yake anatafuta kalkuleta. Kwa nini hawataki kushughulisha bongo zao? Wamefundishwa kila kitu kinapatikana kwa urahisi. Njoo angalia kwenye mambo ya kiroho. Tukisema hapa Habakuki 2, umwambie mtu afungue Habakuki hapa, atahangaika kweli kweli. Mwambie kwenye simu ni straight away, anaipata. Ndiyo, ni kitu kizuri kwa kupata haraka, lakini ni kibaya kwa akili yako, maana akili yako haijishughulishi. Tupo kwenye kizazi ambacho kinataka kipate pesa haraka. Ndio maana haoni shida kulipwa 1,700,000 akatoe uhai wa mtu. Mlisikia juzi eh? Ile jamaa aliyobana anambia umepewa ngapi mpaka sasa hivi? Anasema si 1.5 milioni kama sijakosea. 1.5 milioni unakwenda kutoa uhai wa mtu. Unajua thamani ya mtu? Mnajua chembe chembe hai iliyo kwenye mwili wako inazalisha umeme ambao kama tungeliweza kuuvuna unaweza kuendesha kiwanda. Unajua thamani ya mwili wako wewe, ili uanze tu kusema nitamwekea sumu mtu fulani. Hata unashangaa mtu anachukua hatua mpaka anaweka sumu ili mwingine afe. Unaweza kutengeneza hata ukucha. Mafanikio ya haraka haraka ndio ambayo yanatafutwa sasa hivi hapa. Mtu haoni shida kumpiga mwenzake nondo ya kichwa achukue bodaboda. Bodaboda shilingi ngapi? 3 milioni. Nenda kawaulize watu ambao wanatafuta watoto kupitia IVF, wanalipa kiasi gani mpaka mtoto azaliwe kwa kupitia tu huo mfumo? Ni pesa nyingi ambazo wanalipa. Leo unakuja kuua mtoto wa mtu kwa 3 milioni. Huwezi kunielewa mpaka utakapoenda chini, mpaka uone tumetengenezwa hivi kwa makusudi. Sio zoezi la hivi karibuni, ni zoezi la muda mrefu, limeanza miaka mingi iliyopita, na tulichukulia kawaida tu tukiona movie zinaletwa, Arnold Schwarzenegger, Rambo, zinaonyeshwa kwenye maeneo mbalimbali. Watu wanaona mtu ameshika mtutu anamwaga risasi, kichwa kinapasuka, tuliona ni show. Lakini hawa walioangalia Arnold Schwarzenegger, hawa walioangalia Rambo, hawa walioangalia Bruce Lee, ndio wakati wakiangalia walikuwa ni watoto. Leo hii ndio wenye familia. Walijifunzia kule kwa Bruce Lee ya kwamba unaweza ukashika shingo ya mtu ukaivunja kwa haraka sana na akafa. Walijifunzia kule, ndio wanafanyia mazoezi kwa wake zao ndani sasa hivi. Unasema alijuaje? Aliangalia kule, na walimtengeneza akiwa mdogo, wakati yuko darasa la kwanza. Hukujua wanatengeneza muuaji kwenye nyumba yako. Taratibu taratibu tu, hivyo hivyo. Ukitaka wapime watoto wako pale nyumbani, wachukulie kitu wanachokipenda, iwe ni chakula, iwe ni kitu gani, wachukulie watoto wako wote unaowafahamu pale nyumbani, wape mmoja, hata kama ni sipendi kutumia peremende, maana peremende nazipiga vita, lakini tuchukulie tunda zuri ambalo wanalipenda, wape, kila mmoja aweke mfukoni kwake, waambie weke mfukoni, waambie hivi, atakayeweza kuvumilia bila kulila hili mpaka kesho nampa 7 kama haya. Nenda angalia nani ambaye anaweza kuvumilia, ndipo utaanza kujua uwezo wa kustahimili wa watoto wako. Anataka amalize siku hizi, hasa Afrika. Siongelee watu walioko Ulaya na Marekani ambao wananitazama, wao mfumo ni tofauti kidogo. Nataka kuongea na ndugu zangu wa Afrika, mlioko hapa, mlioko Kenya, mlioko Kongo, mlioko Rwanda, ambao mnanisikiliza leo hii. Na sisi tumeanza mfumo wa kununua nyumba. Sisemi kununua nyumba ni vibaya, hapana, lakini wazee wetu waliotutengeneza katika mfumo wa kujenga nyumba hadi kufikia pale tunapofikia hawakuwa wajinga. Mtoto anaposhiriki ujenzi wa nyumba anajua thamani ya nyumba.
Msingi wa maisha lazima ujengwe. Vijana wenzangu mlioko hapa, kwa neema ya Bwana nisikilizeni vizuri hapa. Hakuna maisha mazuri yanayopatikana kiurahisi, lazima uchimbe mwamba. Haleluya! Ukitaka rahisi, nenda kachimbe mchanga, lakini kazi yako itajulikana wakati wa changamoto, ndivyo utajua. Nawaambia dada zangu, mabinti, wavulana mlio, ni kweli unataka kuolewa, unataka kuoa, sikatai kabisa, lakini huwezi kunishawishi nikaelewa, na siingilii uhuru wako. Huo ni uhuru wako, nenda kafanyie kazi, lakini huwezi kunishawishi ya kwamba unaweza kukutana na mtu kwenye makambi siku moja, wiki moja, mnakuja kufunga ndoa. Umemfahamia wapi huyu mtu? Ndani ya muda mfupi anasema ameniambia nataka jitambulishe nyumbani, na nimesubiri sana, ngoja tu nimwambie aende aseme. Na mimi nakwambia nenda kamwambie aseme. Umejenga fasta, hiyo ni voda fasta, kifurushi kitaisha. Naongea na wale ambao mmeoana juzi juzi, ndoa yenu ina mwaka mmoja, ina miezi 6, mpo kwenye ndoa. Naomba mnisikilize. Ninajua kuna mikiki mnayoipitia kwenye hiyo ndoa, na huenda mpaka unaanza kujiuliza, hivi nilifanya chaguo sahihi au nilichemsha? Nisikilize, ndoa nzuri yenye furaha haiji kama ndoto, inatengenezwa. Chimba mwamba. Na kwenye kuchimba mwamba kuna kukutana na vitu vigumu utakumbana navyo. Kuna misuli kutikisika, kuna kukata tamaa unapochimba mwamba. Kuna saa unajiuliza, hivi natoboa hapa? Sikilizeni niwaambieni, ni kweli kabisa imani inafanya mambo makubwa. Ni kweli kuna ahadi za Mungu, lakini kwambie, kulisikia neno na kulitendea kazi ni mambo mawili tofauti. Acha na ukulima wa kwenye karatasi, ingia shambani. Kwenye karatasi utalima na kuvuna na kuwa na hela. Itoe kwenye karatasi, iingize kwenye vitendo. Pepa inashushwa hapo vizuri kabisa. Ukiwa na eka moja na pakiti za tikiti 7 zitapanda eka kadhaa, utavuna kiasi hiki. Tikiti moja kwa bei ya chini likiuzwa buku, utakuwa umevuna matikiti kadhaa. Yaani inakwenda vizuri mpaka unasikia raha. Tuko sawa sawa? Toa hapo, ingiza kwenye kutendea kazi. Acha story, twende kwenye kazi. Na nikwambie, kama ni mkulima unanisikiliza hapa, acha ujinga huu utoke kwenye akili yako. Ukilima mara moja na kufeli, usianze kuacha. Achana na habari ya kusema unaacha. Ulikuwa shule. Hey, pastor, nimekwama. Umekwamia wapi? Nilima awamu hii tikiti zote zikaisha. Nakuuliza swali, umejifunza ni ulikosea wapi? Na mpaka najiuliza, hivi Afrika tuna tabu gani? Ni Afrika pekee kila tatizo lina mchawi. Afrika. Afrika. Umebeba tikiti zako, umetoka nazo sijui Njombe, unazipeleka Dodoma, umebeba kwenye gari kubwa, mvua ikanyesha zikapasuka. Ni Afrika pekee unakwenda kupiga ramli. Nani ameniloga? Unamwambia bwana, uliuliza wataalamu, wanakuambia hakuna, kuna mkono wa mtu hapa. Wenzetu kule wao likitokea naanza kukaa chini nasema hivi nimekosea wapi? Saha, nilisafirisha bila kufunika turubai. Hapo ndipo kuna kosa. Nitazame hivi uniache hivi hivi. Hivi wewe niangalie tu hivi uniache hivi. Sikuja kwenye uchungaji kutafuta ajira, nimekuja kwenye wito. Ingekuwa ni ajira nisingekuwa mchungaji, na ningekuwa na mahela mengi sana huko pembeni huko. Ila hiki ambacho Mungu amenipa nimeamua kushare na wewe, kakifanyie kazi. Acheni ujinga kutafuta wachawi kwenye uzembe wako. Kwa hiyo unasema mchungaji, kwa hiyo ina maana hakuna mambo ya giza kwenye kazi yetu? Yapo, sikatai, yapo kabisa, lakini kuwa na hekima ya kutofautisha vita ya kiroho na vita ya kibiolojia. Wewe umekaa hapo nje, mbu amekung'ata, kichwa kinauma, ushindwe kwa jina la Yesu, pepo wa malaria. Tuna kizazi ambacho hakijui kuvumilia, kinataka mafanikio ya haraka.
Hakitaki kuchimba mwamba. Sikiliza, ngoja niongelee mambo ya kiroho kidogo. Usije ukaona mtu yeyote ambaye unamtamani kiroho, standard yake ya kiroho unaitamani, unasema oh, natamani. Nenda kakae chini na yeye muulize, ulifikaje fikaje hapo? Alipitia majaribu na majaribio. Ana muda mwingi wa maombi, ana muda mwingi wa kupigwa vita na shetani, ana muda mwingi wa kushambuliwa, lakini hakukata tamaa. Hakuna shortcut, lazima upite kwenye hatua. Haleluya. Nenda kamuulize Musa ukifika mbinguni, mwambie mzee ilikuwaje? Atakwambia niliwahi, nilichemsha, maana nilikuwa natafuta shortcut. Akajidai kuwa mwamuzi mapema wa taifa kabla ya kuandaliwa. Hey, nisikilize, kuna vitu unavipitia kwenye maisha yako vigumu kabisa, na hata hivi unavyonisikiliza hapa unasema huyu mchungaji kama vile anajua ninachokipitia, na mimi nakwambia mimi sijui ninachokipitia, ila Roho aliyeko ndani yangu anajua unachokipitia. Nataka nikwambie hili, hayo magumu unayoyapitia usilalamike hata siku moja. Mungu anakuandaa kuwa mtawala kwenye kitu fulani ambacho hata wewe ukijui, ila Mungu ameangalia kule anakupeleka, akakutazama akasema, mwanangu hajafaa bado, ngoja nimpitishe shule kwanza. Kwamba Musa, dakika mbili tu za kuona watu wanazozana hapa, ndugu zako wanazozana, huyu Misri anazozana na huyu hapa Mwebrania mwenzako, umeshindwa kuvumilia, umemuua Misri wa watu. Nikikupeleka kwa Waisraeli wenye shingo ngumu, si utachinja wote waishe? Sasa mzee, tunafanyaje? Nitasababisha tukio, utafukuzwa hapa, ukajifunze kutunza kondoo kwanza, ndipo nikulete kwa watu, maana kuna nguvu nimeweka ndani yako, utazitumia vibaya. Maana ndume ilifika pale, Musa alikuwa ni kichwa. Msimchukulie Musa kidogo kidogo. Ule ubongo ulikuwa ni mwingine. Na niwaambie kwenye Biblia hii nina watu wananivutia na kuna watu nikiwasoma nasema hawa kulikuwa hamna kitu. Roho wa Mungu alikuwa ndani yao, lakini kichwani walikuwa na tatizo. Mnanitazama sema we mchungaji ukoje? Na mimi nikuulize, wewe unafurahia uzae mtoto kama Yona? Si alikuwa nabii wa Mungu? Piga kichwa, wafikiria tu kwamba hivi Elia Mtishbi angekuwa ndio baba yako. Hujanielewa? Usishangae hata hakuoa. Mungu alitazama akasema akiwa na familia huyu itakuwa shida. Yule jamaa alikuwa na roho wa Mungu fulu, fulu kabisa. Kuita moto sio mchezo. Ila mawazo ya kiuchumi. Ona ndume iliyokuja inaitwa Elisha, ile namba nyingine. Yule jamani nampenda. Namsoma hivi nasema huyu ndiye namuelewa huyu. Ndume ilivyokuja tu ikamtazama maisha anayoishi, huwezi kumkosoa nabii direct. Akamtazama, ndio umeniita kufanya hii kazi. Bwana amekwambia nije nifanye kazi ya kwako kwa maisha haya. Akamtazama, naikubali lakini ngumu. Sasa omba lolote maana naondoka. Sasa nataka roho ya kwako, lakini mara ngapi? Hujaelewa. Ukisema neno maradufu maana yake mara, yani kiroho niwe super na kiuchumi niwe super. Hii ya kwako moja, hii hapana. Sikia majibu ya jamaa alivyojibu vizuri kabisa, umeomba jambo gumu. Hii ni gumu, maana upande wa hela sina. Lakini ikatokea ukiniona nikiondoka, umepata. Na usidhani kwamba alipata kienyeji. Vijana, vijana, msitafute hela za shortcut. Kila kitu lazima utoe jasho. Kila alivyokuwa anaenda, wana wa manabii wanamfuata, wanamwambia, unajua bwana wako atatwaliwa? Anasema ndio najua. Sasa achana naye, baki hapa. Kila ukipiga step ya maendeleo lazima utapigiwa kelele. Kila step, weka akilini hili itakusaidia. Na ukiona shetani hakupigi vita, wewe umekuwa rafiki yake. Simple. Oh, pastor anapigwa vita. Ulitakaje? Ulitaka kushangilia? Akikushangilia tu wewe umekuwa jamaa yake. Mimi mwenyewe hapa nikusimulia, nikakaa nikusimulia vitu ninavyovipitia. Unaweza kusema, "Hii mchungaji una survive." Na survive kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu moja tu. Najua aliye upande wangu ana nguvu kuliko wa kwao. Rahisi namna hiyo.
Hakuna shortcut. Elisha anajaribu kupita pita, naambia wewe unajua ataondoka. Alafu jamaa alikuwa na hasira kwa asili. Na mimi hapa nawaambia una changamoto zako za dhambi ndani ya mwili wako. Hii habari sikilize vizuri. Isikuzuie kumtumikia Mungu, maana Bwana atadili na hiyo dhambi, ataimaliza. Yule jamaa alikuwa na hasira. Mwisho kabisa akawajibu wanaomhangaisha, akamwambia ninajua inawahusu nini. Ingekuwa ni leo angesema chukua adabu yako. Akafika mahali kweli akasema sasa natwaliwa, ujue gharama yake. Anaondoka jamaa na yeye anatazama tu namna hii. Pale hata ukimwambia Elisha geuka nyuma kuna nyoka, nakwambia akae tu hapo. Niliambiwa nikimuona akipaa ndio napata. Elisha kuna simba yuko nyuma yako, akasema akae tu. Kwa sababu nikiwa na hiki ambacho nakitaka hapa, simba si lolote kwangu. Hey, usije ukapoteza njozi zako kwa starehe za muda. Jua kutofautisha. Kuna saa itakubidi uvae mashati mawili ili ukatengeneze sanduku la nguo baadaye. Haleluya. Kuna saa itakubidi ukae kwenye chumba kimoja, unagawa pazia katikati, huku unalala, huku unapika. Ukilogwa uanze kusikiliza maneno ya kebehi, umeua ndoto. Maana watakuja tukwambia nyumba gani hii unayokaa, waambie ninajua kabisa nakaa nyumba gani, ni ya kwangu, nafurahia hapa nilipo, nasonga mbele, kuna mahali naelekea. Na baadhi ya watu Mungu atawaruhusu katika maisha yako wakuzomee, wakuseme, wakusengenye kabisa kabisa. Huna mtoto na wanakujadili kabisa kabisa. Mawifi, ndugu wa karibu wanasema mtoto wetu hapa amechemsha, maana huu ni mwaka wa 5 na mtoto hakuna. Usiumie, nisikilize, watoto special huwa hawazaliwi haraka. Wewe nenda ukaangalie mimba ya tembo na mimba ya mbwa. Yaani wakati tembo amezaa mtoto mmoja, mbwa amezidisha vikosi vya mpira kabisa. Mungu atusaidie sana. Kuna siku utakumbuka haya maneno ninayokuambia. Kuna siku tutakutana mahali usema mchungaji, hebu njoo. Na mimi katika vitu vinanifurahisha niwaamini kutoka moyoni. Katika vitu vinanipa raha. Nakutana na watu kwa wa madhehebu na dini mbalimbali. Kuna mmoja alikutana na ile tumekutana tu namna hii. Akashindwa kuvumilia, naona anaanza kulia machozi, analia machozi. Namwambia vipi? Anasema sikuamini kama nitakutana na wewe. Nikamwambia kwani kuna shida gani? Anasema njoo uone duka langu. Kakuta bonge la duka, naambia haya ni mafundisho yako. Nilianza na kioski. Sasa mchungaji, chagua suti hapo. Nachagua suti kunapiga, napiga tu mlunzi popote mashamba yajaa. Mungu atusaidie sana. Vijana wetu wamekatishwa tamaa na makelele. Hapa naongea na mtu ambaye kuna dhambi imekushinda, bado unapambana nayo, na kuna kelele za adui anakuambia kabisa wewe ni wa motoni, wewe ni wa jehanamu. Na kuna saa hata unaogopa kuja kanisani, unaona sasa hivi Mungu ananionaje? Hey, nisikilize na mimi nikwambie wewe. Sikiliza maneno ya Yesu wakati anaondoka, anamwambia Petro, utakapoongoka waimarishe ndugu. Yaani Petro, ninakuacha lakini kuna vitu bado hujawa sawa. Mungu atusaidie sana. Simama imara. Haleluya. Haleluya. Kubali kuchimba. Heri anayelisikia neno. Nenda ukayafanyie kazi maneno haya. Mungu atusaidie sana. Naomba tusimame. Unapokwenda kuyafanyia kazi yakawe baraka kwako, na Bwana akakutendee muujiza huu ili yote yakazae matunda. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, manyunyu haya yanaposhuka yakawe ni baraka ya Roho Mtakatifu katika vichwa vyao, na walioko mbali ukawabariki pia. Kila mmoja ukampe moyo wa uvumilivu, kila mmoja ukampe moyo wa ushindi. Na ninakusihi e Mungu, watoto wako wakafanikiwe, Wape roho ya kuvumilia, hakuna kukata tamaa hadi tuweze kushinda. Dhambi yoyote hatutairuhusu katika maisha itushikilie, ni mpaka iweze kuondoka, maana unafanya kazi ndani yetu. Ninakutukuza maana utawatendea hivi. Anayepitia changamoto ya ndoa ukambariki na kumpa ushindi. Anayetafuta mtoto ukampatie mtoto kwa wakati. Anayepitia changamoto ya uchumi ukabariki kazi za mikono. Ninakutukuza maana unakwenda kuwatendea zaidi ya haya. Wagonjwa wakapokea uponyaji popote walipo, magonjwa yakaondoke, wawe huru kabisa. Asante Yesu, maana umesikia na utatenda makubwa kuliko haya. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.
Tumesikia.